Hey, mambo vipi Tanzania, karibu tena kwenye Trending. Na siku ya leo kama ilivyo kawaida, tunajua kwamba siku ya Jumapili kutakuwa na mchezo mkubwa kati ya Simba Sports Club na USGN Gendarmerie, mechi itakayofanyika katika uwanja wa Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Lakini kama ilivyo kawaida, upande wa pili mashabiki wa Yanga na viongozi wa Yanga wameonekana wakiwapokea viongozi na wachezaji wa USGN hapa Tanzania. Ni kuonyesha jinsi gani mashabiki na upinzani mkubwa ulivyo kati ya hizi klabu mbili. Lakini kiongozi wa Simba amejaribu kuhakikishia wanayanga kwamba wao waende tu kwa wapokee, wawalete, wafanye, lakini pointi tatu ni muhimu kwa Simba. Kwa hiyo wanayanga wamekuwa wakionekana wakiwashangilia, wakifurahia basi la USGN, wakiwapungia mkono na baadhi ya watu wakiwa wakiongea nao, wakiwapa mbinu mbalimbali namna ya kushinda mechi. Of course ni swala la kimichezo na ni swala la kipinzani, lakini kwa upande wangu ni kwamba inavyokuja swala la timu ya Tanzania inacheza kuna timu nyingine, ni swala la Tanzania kuungana kwa pamoja kwa ajili ya kusapoti timu yao. Unajua Simba ndio timu pekee inayotuwakilisha kwenye haya mashindano ya CAF Confederation. Kwa hiyo ni swala la sisi kama Watanzania kuhakikisha kwamba tunasapoti kilicho cha kwetu. Okay, ni vizuri kuonyesha ushabiki na upinzani, lakini kwa hiki kinachofanyika kwa wanayanga sidhani kama ni kitu kizuri, lakini Watanzania kama Watanzania wanatakiwa kuwa wamoja, kuongeza ushabiki na kitu cha kwamba tu ambao tunaomba mashabiki wote wa Tanzania wanaopenda mpira wa miguu waweze kutokeza siku ya Jumapili pale Benjamin Mkapa kwa ajili ya kushangilia timu yao Simba, kuhakikisha kwamba inajipatia zile pointi tatu muhimu, kwa sababu ukiangalia katika grupu ni kwamba grupu hili ni gumu sana. Kila mmoja kwenye ile grupu ana nafasi. Ukiona kwamba ASEC ndio anashika nafasi ya kwanza akiwa na pointi 9 na goal difference ya 2, nafasi ya pili ikishikiliwa na RSB Berkane ambaye ana pointi 7 pia na goal difference ya 1. Kwa hiyo Simba naye pia ana pointi 7 lakini ana goal difference ambayo ni negative 2. Pia USGN ana pointi 5 lakini goal difference yake ni negative 1. Kwa hiyo ukiangalia kabisa kwamba grupu hili yoyote ana nafasi, kwa hiyo yoyote atakayecheza, watu wanasema kwamba kila mmoja ashinde mechi yake. Kwa hiyo ukishinda mechi yako, uhakika wa kusonga mbele kwenye robo finali upo. Kwa hiyo ni swala tu la Simba kuamua na mashabiki wa Simba kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kushangilia wachezaji wao na kushangilia timu yao kuhakikisha kwamba inafuzu katika hatua ya robo finali kwenye kombe hili la ni CAF Confederation Cup. Kwa hivyo ni hivyo tu. Kwa hiyo Simba kila la heri.